Kiduchu tu katika zile pita pita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu kwa kiduchu tu. Nikaanzia eneo la inaitwa Kamwaura. Kamwaura iko kule Kuresoi. Si kwa Mwaura, Kamwaura iko kule Kuresoi, ambapo si kuna mwanadada mmoja wa hapa alikaripiwa na mumewe kwa kufuja hela alizomtumia, kisha akaanza kuomba mahindi ya kusaga kutoka kwa jamaa zake. Yasemekana kwamba kutokana na penyenye za mtaani ni kwamba kidosho huyo alitumia hela hizo za kununua chakula kwa vitu vinavyotosha kutumika kwa mwezi mzima. Hata hivyo, mrembo huyo aliamua kununua bidhaa za siku chache kisha akaweka pesa kwa beti. Yaani watu wafanya betting. Alitumia pesa ambazo zinatosha mwezi mzima ili ataongezewa zingine after mwezi. Lakini naye akanunua vitu vichache, zingine akasema acha nipeleke betting nishinde zaidi. You know, tamaa ilimua fisi. Alipopeleka kule na yeye hana tajriba ya kule, pesa zikapotelea kule. Kwa hivyo akaogopa kuitisha mume wake, akaamua kwenda kwa jamaa zake, oh, nisaidie na pesa unga na nini. Ukipata mke wako amefanya hivyo, ulimtumia pesa, utadu? Haya, yalifanyika eneo la Kuresoi. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Mpeketoni kule Lamu. Mpeketoni kule Lamu ambapo kisanga kilishuhudiwa wakati mama mmoja alipopiga nduru akilia kwamba alipata tumbili wawili wakilala nje ya mlango wa nyumba yake. Mama huyu alirauka kwenda shughuli zake za kawaida. Baada ya kujitayarisha, alifungua mlango akapata kuondoka pale nje, akapata tumbili wawili wamelala pale. Mama alisema ni kule Lamu. Uwe! Akafikiria basi hiyo ni mazinga umbwe. Kwa hivyo ikabidi aandae maombi maalum akijua kwamba hiyo ni mikosi, hiyo ni uchawi, ni ushirikina na mazinga umbwe. Sijui ni mazinga umbwe ama haya. Unapotafakari juu ya hayo, sijui kama alifanya vizuri au la. Tumbili wawili walikuja nini kwa mlango wake shwari. Haya, nimalizie eneo la Kwale huko Coast, ambapo basi kuna mpango wa harusi iliyokuwa ikiendelea hapa, ilikatika baada ya bwana harusi kugundua mchumba wake aliwahi kuwa mpango wa mchungaji fulani wakati fulani. Yule mchungaji ambaye anafanyisha counseling na kadhalika, kumbe mchumba wake alishaikuwa mpango. Really? Fanya tu mambo kwa siri siri, siku moja atajulikana. Watu wengine wanaharibia wachungaji jina surely. Anyway, alipogundua hivyo, akiwa wewe utafanya? Jamaa alisema hii harusi kwisha, sifanyi tena. Na akaacha, niliisha hivyo. Okay, haya. Nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Ulimwengu una mambo bwana. Haya. Aya, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure umesubscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na kando na hayo click thumbs up, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share. Na weka comment yako pale. Lipi limekubamba zaidi? Ushaipatana mambo kama haya? Kwambia mchungaji anafanyia counseling alafu mwisho anakuambia siri, anakuambia hey, huyu msichana umechukua. Unamuuliza kwa nini? Alishaikuwa mpango wangu wa kando. Na ni mchungaji. Haya. Ulimwengu na mambo. Nimeinua mikono. Bye bye. Nimeachana, nimesurrender, nime left. Bye bye.